Kama wewe unapenda filamu, inawezekana unawafahamu waigizaji mbalimbali. Kuna watu kama wakina Stallone, Rambo, wakina Arnold Schwarzenegger, wakina Jackie Chan na waigizaji wengine wengi sana ambao ni maarufu, wanafanya vizuri sana. Sasa moja kati ya stori kubwa kuwahusu waigizaji katika wiki hili ni kuhusiana na Forbes, ambapo kama ufahamu Forbes ni moja kati ya jarida kubwa sana la nchini Marekani ambalo kila mwaka linatoa takwimu mbalimbali kama ni msanii gani ambaye anaongoza kuwa na pesa nyingi duniani, mwigizaji gani ambaye anaongoza kuwa na mtonyo mrefu zaidi duniani. Lakini leo wametoa takwimu ni nani ambaye anaongoza kwa kuingiza mapato makubwa sana duniani katika uigizaji wa filamu. Tukijikumbusha mwaka jana takwimu ziliweza kutoka na mwigizaji ambaye aliweza kutajwa kuwa anaingiza mtonyo mrefu zaidi duniani alikuwa ni The Rock, ambapo mwaka huu pia ameweza kushika namba moja kwa kuingiza mtonyo mrefu zaidi duniani. Ametajwa kuwa ndiye mwigizaji wa kiume anayelipwa pesa nyingi zaidi kwa mwaka wa pili mfululizo kwa mujibu wa jarida la Forbes ambalo kila mwaka linatoa takwimu mbalimbali kuhusiana na vitu kama hivyo. So mwigizaji huyo ameweza kuripotiwa kuingiza dola milioni 85 ambayo ni zaidi ya shilingi bilioni 200 kwa pesa za kibongobongo kati ya tarehe 1 Juni ya mwaka 2019 hadi tarehe 1 Juni ya mwaka 2020, ambapo pesa hizo ni pamoja na dili aliloweza kulipiga akalipwa milioni 25.5 alizoweza kuziingiza baada ya kuuza filamu ya Red Notice kwenye kampuni kubwa sana duniani ambalo linajihusisha na kutizama movie online linalofahamika kama Netflix, na hatimaye akaweza kuwa nambari moja tena kwa mwaka wa pili mfululizo. So na hii ndiyo orodha ya watu 10 walioingiza pesa nyingi zaidi kati ya tarehe 1 Juni ya mwaka 2019 hadi tarehe 1 Juni ya mwaka 2020. Mtu wa kwanza ni The Rock ambaye ameingiza dola za Kimarekani milioni 87.5, ambapo kwa mtonyo wa kibongobongo tutakaa wengi na tutasubiri. Ambapo mshikaji wa pili ni Ryan Reynolds ambaye ameingiza dola za Kimarekani milioni 71.5. Mtu wa tatu anaitwa Mark Wahlberg ambaye ameingiza dola za Kimarekani milioni 58. Mtu wa tatu anaitwa Ben Affleck ambaye ameingiza dola za Kimarekani milioni 55. Mshikaji wa tano anaitwa Vin Diesel, mshikaji wa magari huyu, ameingiza dola za Kimarekani milioni 54. Mshikaji wa sita anaitwa Akshay Kumar, huyu jamani mwigizaji kutokea huko India, ameingiza dola za Kimarekani milioni 48.5. Mshikaji wa saba anaitwa Lin-Manuel Miranda, ameingiza dola za Kimarekani milioni 45.5. Mshikaji wa nane ni babake Willa, anafahamika kama Will Smith, yeye ameingiza dola za Kimarekani milioni 44.5. Mshikaji wa tisa anaitwa Adam Sandler, yeye ameingiza dola za Kimarekani milioni 41. Na idadi yetu inafungwa na mshikaji mmoja ambaye ni mshikaji pendwa sana ambaye anaigiza comedy, anafahamika kama Jackie Chan. Mshikaji ameingiza mtonyo wa dola za Kimarekani dola milioni 40. So na hiyo ndio listi iliyoweza kutolewa na jarida la Forbes 10 ambao wameingiza mtonyo mrefu zaidi kwa mwaka 2020. Shukrani sana, mimi naitwa jimmygodfrey. Ili kuwa mtu wa kwanza kupata stories zetu na habari mbalimbali, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Kila siku nitakuwa ni mtu wa kwanza kukujuza na kukuletea makala mbalimbali. Of course, enjoy kuwa nami kila siku. Bye bye. Siku iwe njema kwako.